Mtazamaji wa Mateno Lives TV, karibu uweze kushiriki semina. Hii semina ilitolewa na wananyumba aminifu ambapo waliweza kuzungumzana na mafrateri wa seminari kuu ya Segerea jijini Dar es Salaam, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, ambapo mada kuu ilikuwa katika kuimarishana mambo ya wito. Hivyo kuimarishana wito ni jambo muhimu kwa sababu Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8 anasisitiza kwamba kila mtu na aishi kadiri ya wito alioitiwa. Hivyo basi mambo yalikuwa mazuri kabisa. Ni Mateno Lives TV pekee kukuletea uweze kushiriki na kuweza kuona kumbe tunaweza tukasaidiana, tunaweza tukaimarishana ili wale walioitwa katika wito wa ndoa, walioitwa katika wito wa daraja takatifu ya upadri au walioitwa katika maisha ya utawa, uwe wa kiume au wa kike, bado tunaweza tukashirikiana kwa pamoja, na hasa katika kipindi hiki tunapoongea juu ya kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Basi usiache kusubscribe ili uendelee kupata matukio mengi kama haya kupitia Mateno Lives TV. Ilikuwa tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba tuanze utaratibu wetu kwa sala, alafu mengine yatafuata. Naomba tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku njema ya leo. Tunajikabidhi kwako, tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu atuongoze katika mafundisho yetu ya leo, na tuimarishe katika imani, lakini pia atujalie uelewa wa kutosha ili kesho tunapoishi mafundisho ya kanisa na haya yatakayoongezewa leo yatusaidie na sisi kuwa walimu wazuri kwa taifa lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Naomba mketi. Kuwakaribisha nyote, lakini kwa namna ya pekee wageni wetu ambao watatusaidia kutuongoza katika naita semina ama mafundisho ya leo. Ni waamini wa Katoliki wenzetu, majina yao na mengine kuhusu maisha yao kabla hawajatuingiza katika utaratibu walioandaa na kutupatia utaratibu mzima, basi mimi nisije nikaharibu mazingira yao, watatusaidia. Kwa hiyo naomba tutumie siku hii ya leo katika hii awamu ya kwanza ya asubuhi, lakini pia katika ile awamu ya pili ya mchana. Natumaini haya yatatusaidia zaidi, kuimarisha zaidi katika imani, lakini pia sisi kama walimu na wahudumu wa kanisa. Wageni wetu, wageni wenyeji, karibuni sana. Sio wageni katika mazingira yetu haya, ila natumaini ni wageni kwa baadhi ya waseminari wetu. Karibu, jisikie nyumbani, na karibuni sana kwa ajili ya kutufundisha na kutuelekeza kwa haya ambayo mmetuandalia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi awabariki Mungu Mwenyezi na abariki pia kazi hii ambayo mmekuja kuifanya, iwaimarishe nyinyi pia katika imani yenu na katika maisha ya ndoa, lakini pia itusaidie na sisi kujifunza zaidi, kuimarika katika imani, ili na sisi pia tuweze kuwafundisha wengine. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Fundisho jingine hili. Sasa mengine watayasema wenyewe, sitaki mimi nitaongea mwishoni kidogo.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kupata tena fursa hii kukutana nanyi, kuzungumzana machache ambayo Mungu atatuongoza ili yote haya kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Kristo.
Kanisa la Kisinodi, Shirika Ushiriki na Umisionari.
Jue kwamba kanisa liko katika vita, liko vitani, na haya ameyasema Yesu mwenyewe kwamba Bwana anawatuma sio tu kama vipi, lakini kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Injili ya Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 6. Kwa hiyo maisha yanatakiwa yawe ya kuishi kimachale. Mwambie jirani yako kuishi kimachale. Yaani unaenda hivi kwa sababu hujui mbwa mwitu utakutana naye wapi. Tumekwisha jitambulisha kwa majina. Tunamshukuru Mungu, jana ilikuwa anniversary yetu miaka 20 ya ndoa.
Kwa hiyo kuanzia leo tunaanza kutembea na mwaka wa 21, tunauonjaonja. Katika miaka hii 20 ya ndoa tumejaliwa watoto 4, lakini wawili Mungu aliwapenda zaidi, tumebaki na watoto wawili.
Mmoja ni Roslyn Maziku
na mwingine ni Johnson Maziku.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hao wawili. Tunajaribu kujitahidi, lakini Mungu hajapatia zawadi nyingine. Kwa wale wageni, mlisikia akisema wengine sisi sio wageni sana hapa. Walau mimi na Melania tumekwisha fika hapa sasa ni mara ya 3 ya 4 nafikiri. Lakini mimi nilikuwepo pia miaka ya 92 hapa mpaka 95 huko katikati, wakaniambia nipumzike kwanza. Kwa hiyo nikapumzika mpaka leo. Na mwaka 2002 ndio nikafunga ndoa na Melania.
Kwa hiyo nashukuru sana seminari ya Segerea. Walau niko na Maziku, natumaini alitamani sana kuwa hivi, lakini kuwa padri, lakini kwa kuambiwa apumzike, naona maisha haya ambayo tunayoyaishi sasa bado anaishi upadri.
Hivyo tunaanza vipi? Tutaanza leo tofauti kidogo. Mpaka hapo katikati ya njia tutaweka makundi manne. Kundi la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Kwa hiyo kundi la tatu na la nne kwa dakika 20 tu ili zoezi tutaifanya, mtakwenda pale nje. Kwa hiyo kundi la tatu na la nne na la kwanza na la pili mtabaki hapa ndani, ili la kwanza wanaweza kasqueeze tu hapa na lile la pili wakasqueeze pale. Tunajadiliana kwa dakika 20 tu. Kwa hiyo ni pointi za kurusha, halafu katibu anaandika, mwenyekiti ana control kikao ili pointi zote zirushwe pale ziandikwe, halafu tutafanya presentation baada ya dakika 20. Urushe pale, mmoja aandike haraka, kila mmoja ananyosha na mwenyekiti ana control, ananyosha, unaandika ile point. Yeye anafikiri kwa nini kunazidi kuongezeka kwa kashfa za namna hiyo duniani. Msifu Yesu Kristo. Nafikiri limeeleweka, eh?
Haya, kundi la tatu na la nne mnaweza mkaenda tu hapo, wengine pale nje, hapo nje mnasimama tu 20 minutes, alafu mnarudi. Na kundi la kwanza na la pili, la kwanza wanaweza kabaki hapo mkasimama kaambizana, mmoja ka moderate, halafu mkatuletea hizo point, ndio tuanzie hapo. Kristo, karibuni.
Katika namna fulani ambayo wanajaribu kudhoofisha nguvu ya kanisa katika kutetea na kuimarisha, kusimamia imani na mafundisho au kusimamia maadili duniani. Kwa mfano, zipo nchi ambazo zimeruhusu ndoa za jinsia moja kama nchi za Ulaya, Marekani. Zipo hizo nchi, huwezi ukasema kwamba zinafurahia misimamo ya kanisa dhidi ya hayo mambo ambayo kanisa inapingana nayo.
Nadhani pointi ambazo zinatolewa zote zinaingia tu kwenye maendeleo, kwenye kuongezeka bila kujadili hapa.
Makatibu mjiandae, makatibu. Naomba makatibu mje mtuongoze. Kundi namba 1, 2, 3 na 4, makatibu wao utatusomea tu mlichojadiliana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi. Basi ni kundi namba 1. Tumeisha rusha pointi zetu na zinasomeka kama ifuatavyo. Pointi ya kwanza ni utandawazi, kuongezeka kwa utandawazi. Pointi ya pili ni umaskini. Pointi ya tatu ni kuongezeka kwa uelewa wa ngono. Pointi ya nne ni mfano mbovu wa malezi katika familia baadhi. Pointi ya tano ni upungufu wa hofu ya Mungu. Pointi ya sita ni kuporomoka kwa maadili.
Ya saba ni chuki au wivu dhidi ya kanisa Katoliki. Pointi ya nane ni kuongezeka kwa vyombo vya habari kwa wingi. Pointi ya 12 ni kuongezeka kwa ukaribu kati ya walei na waklero wanaotaka ndoa tena za Yesu Kristo. Naomba nimalizie hii pointi ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndio pointi zetu.
Asante, tuwapigie makofi. Asante. Grupu namba 2.
Msifu Yesu Kristo. Hapa tuna pointi tatu. Uhitaji wa pesa kupitia matukio au kashifa hizo, hasa kulipwa na kupitia magazeti kibiashara. Sita, mmomonyoko wa maadili katika jamii imepelekea ongezeko la kashifa hizo katika kanisa. Hizi ya watoto, child labor katika kanisa, ambapo hupelekea kudanganywa kirahisi katika matendo maovu kama hayo. 11, tatizo la ukosefu wa malezi bora katika jamii. 13, matatizo ya kisaikolojia ya watu hadi kupelekea kashifa hizo kuongezeka. Pointi ya mwisho ni mazuio mengi katika malezi, yaani sheria za kukataza tu bila kuelezewa namna gani ya kufanya ili kukwepa hali hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana, makofi. Grupu namba 3.
Tumsifu Yesu Kristo. Mosi, maendeleo ya sayansi na teknolojia. Pili, kupungua kwa heshima kwa waklero, yani canonical distance. Nne, kupungua kwa au mmomonyoko wa maadili. Tano, ni umaskini. Sita, ni ulevi. Saba, ni mfumo wa malezi. Nane, ni chuki ya baadhi ya watu kwa kanisa au kulichafua kabisa. Tisa, ni kupungua kwa moyo wa sala. 10, ni misaada ya mashati. Unapewa shati lakini unapewa na condition. Ni malezi mabovu kutoka kwa familia tangu utotoni. 12, ni upungufu wa nguvu za kiume kwenye ndoa, kupelekea wanawake kutafuta njia ya kujiridhisha. 13, ni ushawishi wa ngono kuongezeka kutokana na kuongezeka kwa zana za kuzuia mimba. 14, ni kushindwa kwa watu binafsi kuhimili mihemko ya hisia za kingono. 15, ni ushawishi wa kimazingira, mfano wale wanaokaa katika mazingira ya baridi huko Ulaya, kusababisha kutafuta njia ya baadaye. 16, na ya mwisho ni ongezeko la elimu juu ya haki za binadamu, kusababisha kesi nyingi zinapelekwa mahakamani watu kutafuta haki.
Asante, makofi kwao. Asante. Kundi la mwisho.
Kanisa la Kisinodi, group namba 4, tulikuwa na pointi 70, lakini kwa sababu zimefanana fanana tumepunguza na zimebaki 17. Pointi ya kwanza, kuboreshwa kwa teknolojia katika usambazaji habari. Ya tatu, malezi mabovu ndani ya familia. Pointi ya nne, binadamu wameongezeka, watenda maovu pia wameongezeka. Mapambano ya kupinga kanisa Katoliki. Alafu pointi ya saba, upokeaji mbovu wa tunu ya useja. Alafu pointi ya 11, awareness ya sexual abuse. Nyingine, pointi ya 13, kununuliwa na mashuga mami, shughuli yao ni nzito. Point kabisa hii ni point ya 14, kukosa uaminifu kwa viapo, mmomonyoko wa maadili. Na pointi ya mwisho, uwepo wa vidhibiti mimba na vidhibiti ukimwi. Asante.
Asante sana, makofi kwao. Kristo.
Kanisa la Kisinodi, shirika ushiriki na umisionari.
Tuanze kwa kuwapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya, yale mlio ya.
Alichotamani kama ni kuinjilisha, ananifundisha. Japo huwa mara nyingine tunasema hivi, unajua tunatamani mapadri wawe wengi, ungekuwa kule bwana.
Kwa hiyo mimi kazi ya kwanza niliyoifanya ni ya kumsaidia huyu na yeye aweze kuinjilisha. Kwa hiyo tulianza utume mwaka 2009 kwa program za redio, program za vijana, program za wazazi na kwa walelewa. Kwa hiyo 2009 tukaanza na Jimbo Kuu la Dar es Salaam vipindi vya Radio Tumaini. Mwezi Mei tarehe 12 ndio tulianza rasmi kutoka baada ya kuwa ameshajiamini, maana sinabidi ajiamini kwanza, ndio tukaanzia hapo. Sasa tumekuwa tukiendelea na safari namna hiyo, tunakutana na makundi mengi. Bahati nzuri tumeweza kuzunguka karibu majimbo yote ya Tanzania na program zinakuwa limited mwaka kwa mwaka. Professionally, wale ambao wameshachukua vitabu vyetu, mimi ni mchumi na maendeleo ya jamii, ni mtawala, lakini pia ni mtu wa masuala ya malezi na vijana katika Jumuiya ya Madola. Mwenzangu hali kadhalika.
Mimi ni mwalimu, lakini pia niko kwenye mambo ya vijana Commonwealth, lakini ni mtunza kumbukumbu pia, record management.
Kwa hiyo huwa mimi hata sihangaiki, yeye ndio anatunza alafu mimi nakuwa na desa kutoka kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya huo mjadala mzuri na kuja na hayo mlioyaibua, kuna mambo 7 muhimu kabisa ambayo kila mwanaume aliyeitwa kwenye wito wa upadre sio tu kuyapitia, ndio hali halisi, kwa sababu ni mwanaume. Na kwa mfano huo huo hata Bwana wetu Yesu Kristo toka manabii walipoangua, Nabii Isaya sura ya 7 aya 14, miaka 700 kabla ya Yesu kuzaliwa, akiongelea haya haya kwamba atazaliwa mtoto mwanaume. Kwa hiyo unapoongelewa mwanaume, Matarajio ni hayo hayo kwamba padri na yeye ni mwanaume kwa sababu ana majukumu ya kufanya.
Kwa mada hii, baadhi ya majibu yameweza kuwasilishwa, lakini ukweli ni kwamba katika maisha ya upadri, kwanza upadri unahitaji mwanamume aliye kamili. Tunajua changamoto zipo, lakini ukamilifu wenu ndio utawafanya uwe padri na muonekano wenu wa kuzivuka zile changamoto zinazowazunguka.
Mtazamo wa watu wengi wanafikiri aliyeitwa kwenye wito wa daraja takatifu la upadri ni mtakatifu. Padri mwanaume mseminaristi, na yeye anapitia changamoto kama mwanaume mwingine, kwa sababu sisi sote tu wa dhambi. Huyu ambaye yuko seminari, huyu ambaye tayari ameshaanza kutumikia nafasi yote ya daraja, na yeye ni mdhambi, kwa sababu tunaambiwa wote tu wa dhambi.
Lakini pia tujue kwamba ametoka ndani ya familia ambazo kila familia kuna mapungufu yake. Kwa hiyo katika ile dhambi tuliyorithi ya Adamu na Hawa, yeye naye anaiishi. Kwa hiyo ni lazima hata yeye atafute namna ya kuweza kuzikwepa hizo dhambi.
Kwa hiyo inclination to sin, maelekeo ya kutenda dhambi yanakuwa ni kwa wanadamu wote, akiwemo padri, akiwemo askofu, hata kama ni kardinali. Ile inclination to sin, tuko wadhaifu hivi. Na waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote, sura ya kwanza inatuthibitishia aya ya kwanza hadi ya 8 kwamba sisi wote tuna dhambi, na anayesema hana dhambi, kwanza si tu kwamba ni muongo, anamfanya hata na Mungu kuwa muongo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tayari ni kwamba mtu asishangae akikuta padri pengine kashindwa kujizuia kwenye majaribu akatenda dhambi, naye ni binadamu na majaribu yako. Kwa hiyo dhambi ni maelekeo yetu ya kibinadamu, lakini hatuifanyi dhambi kuwa kama kichaka, kwa sababu padri kwa namna ya pekee kabisa, kwa ordination yake, huyu padri yeye hupewa kipaji, hupewa karama, hupewa neema na Mungu, upendeleo wa pekee na Mungu wa kuweza kuishi na kupambana katika mazingira hayo ya dhambi. Na kwa sababu anajua, Yesu aliweka hili kwamba kwa kuwa huyu kama ninyi mnajua sana, lakini msipojiweka tayari kutenda kadiri Kristu anavyotaka, kadiri Mungu anavyotuongoza. Amesema kwa mwinjili Luka, tuko mwaka C, sura ya 12 aya ya 46 mpaka ya 48, kwamba huyu asipojiweka tayari kutenda kadiri ya anavyoelewa, kadiri ya mafundisho na neema alizojaliwa, akawa anafanya kwa makusudi, amesema atapigwa sana. Mwambie jirani yako, atapigwa sana. Anasema ni afadhali kama asingejua kuliko akawa anajua. Hata waraka kwa Waebrania ameisisitiza hilo. Waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 26 hadi ya 28, anasema kama mtu huyu akiendelea kutenda dhambi kwa kusudi, baada ya kuwa ameshaujua ukweli, kwake huyo sasa inakuwa hata sadaka nyingine ya kutolea kwa ajili hiyo hakuna, ni kujiandaa tu kwenda wapi? Jehanamu. Ndio maandiko yanapotuambia. Kwa hiyo kwenye eneo hili ni kwamba dhambi ipo na yeyote anaweza akaanguka, akiwemo padri, hata kama ni askofu anaweza kuanguka, lakini kwa sababu ya uelewa, anauelewa kwamba hawezi akaanguka akakaa kwenye dhambi.
Kama ambavyo sisi huko kwenye familia tunapambana, eti mtu anasema mimi nimejifungia masakramenti kwa nini eti nakaa suria? Yaani umeanguka afu ukatulia hapo hapo. Sisi watu tunaambia hata sio uchumba sugu, ni uzinzi sugu. Tunaambia kwa nini umeamua sasa kutulia hapo hapo kwenye uzinzi sugu? Na sasa nitafanyaje kwa sababu ya watoto, alafu huyu nikimwacha atachukua mwingine. Kwa hiyo unaona uendelee kutenda dhambi. Anasema sio kwamba niendelee kutenda dhambi. Sasa unachokifanya ni nini? Umeona? Kwa hiyo kwenye hili eneo unaona padre yumo kwamba anaweza kukosea, anaweza katenda dhambi, lakini kwa neema na uelewa, mafunuo, hekima aliyojaliwa na mapaji yale na karama ambazo anajaliwa kwa upadri ule, anakuwa tofauti na mwanaume mwingine wa kawaida kama mimi. Kwa hiyo ninyi mababa tunawaheshimu, tunawapenda na tunawatii kwa sababu mmepandishwa, mko hapo juu tofauti na sisi.
Kwa hadhi hiyo ambayo umepandishwa ni kioo cha jamii, na ndio maana kunapotokea kasoro yoyote mnaonekana, kwa sababu nyie ni kioo kwa wanafamilia, nyie ni kioo kwa waumini ambako mtakapoenda. Kwa hiyo kila mnachokifanya mjue kuna watu wanawaona, kuna watu wanajifunza pia kutoka kwenu, kwa sababu vijana wowote wanaokuwa kutaka kuwa waseminari wanaangalia pale ninapoishi, baba anaishije? Wewe kama kielelezo ujue kijana yule unamfunza kupitia matendo yako au maisha yako ulionayo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Lakini katika yote hii tunaiona kwamba ni vita za kiroho ndani ya Kanisa Katoliki, kwa sababu yote yanayoibuka ni katika kutaka kutushusha au kutukandamiza imani yetu.
La pili katika yale saba tunasema huyu padri huwa hasahau maisha yake na familia yake kule alikotoka. Kwa hiyo huwa anaendelea kuiombea, kuitakasa familia yake, anawakumbuka wazazi wake, anawakumbuka ndugu zake na kadhalika. Though kwenye maandiko anatarajiwa padri aache yote, kama walivyosema kina mzee Petro, Baba Mtakatifu wa kwanza, kwenye Injili ya Marko sura ya 10, baada tu ya yule kijana aya 17 mpaka 21 kumwambia Yesu kwamba nifanyeje ni upate uzima wa milele, akamwambia unazijua amri? Nazijua. Ambia okay, sasa nenda kauze ulivyo navyo wape maskini. Baada ya hapo yaliendelea mazungumzo, yakaja tena masuala haya ya familia, masuala ya ndoa. Maanake baba Bwana wetu Yesu Kristo akamwambia, unaona ilivyo vigumu tajiri kuingia kwenye uzima wa milele. Sasa wafuasi waliuliza swali hili baadaye kwamba hivi sasa na sisi je, hebu tujue kabisa mahesabu. Tujue kabisa tumeacha yote, wake, watoto, mali, biashara, miradi na kadhalika, tutapata nini? Yaani tujue kabisa. Bwana Yesu Kristo hakusita, akamwambia wala msiwe na tabu, aliyeacha yote kwa ajili yangu kwanza atalipwa hapa hapa na mbinguni anaingia tena, analipwa mara 100. Sema aisee. Kwa hiyo unaanza kuona suala la kuwaacha, bado utakuwa na attachment na ndugu na marafiki na wazazi na wengine, lakini mtu hawezi kuacha hivi hivi akaenda kule ambako hakuamini vizuri. Mtu anaweza akaacha kabisa akasonga mbele baada ya kuwa ameshaamini, amejua kule kuna nini, ameshajua kule kuna upendo, ameshajua kule kuna faraja na furaha ya juu kabisa kuliko huko alikotoka. Kwa hiyo taratibu, huwa wanasema ni gradual. Taratibu ndipo unaweza ukaona kama ni padri, taratibu anaanza kuwa kama anaisahau familia yake. Jamani, tuko huku, ili aweze kufikia pale ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alipotolewa hekaluni. Kwa mwinjili Luka sura ya 2 kianzia aya 12 na kuendelea. Alipotolewa hekaluni Bwana wetu Yesu Kristo, Mtakatifu Gregory wa Nazianzus anasema alipotolewa hekaluni Bwana wetu Yesu Kristo alienda kulitakasa hekalu na makuhani wake. Sasa baada ya kumkosa, maana wameshaenda Yerusalemu huko na nini na nini, baada ya kumkosa huko njiani, Mama Maria na Josefu wakasema huyu mtoto sasa sijui ndio kabadilika, sijui vipi, Mungu wangu, yuko wapi? Wakarudi wanamtafuta. Jibu alilolitoa Yesu ndio jibu la kuacha yote kwa ajili ya utume. Aliwaambia, mama, hamkujua kama napaswa kuwa nyumbani mwa Baba? Sasa hayo majibu hayaji ghafla, yanatakiwa kuanza kuandaliwa sasa kwenye majiundo, kuandaliwa sasa kwenye malezi, kwamba hivi kweli na mimi nimeitwa niwe nyumbani kwa Baba au bado nataka niwe nyumbani kwa wazazi wangu au kwa rafiki zangu, kwa washikaji zangu, au niwe nyumbani kwa Baba? Yesu ametoa hayo majibu kwamba sasa mimi nayaacha yote, na ndio mfano wa yeye kama kuhani mkuu anavyotupa ule mfano wa kuacha. Kwa hiyo tunasema hili na lenyewe limeonekana ni moja ya sababu ambazo zinaleta changamoto huku katika maisha yetu kama makasisi, kama makuhani. Kwa nini? Huku nyumbani bado unawasikiliza Melania.
Nyumbani bado unawasikiliza. Kwa hiyo kama kulikuwa na chochote ambacho anakuvuta labda katika kutaka kutumikia vizuri wito wako, unaanza ukiwa sehemu husika, unaanza nawe kuisikilizia sauti ya nyumbani. Na ndio maana mwingine anajikuta yuko huku, lakini bado mawazo yako kwa marafiki au kwa mali au ndani ya familia, anashindwa kuacha yote. Tunaambiwa katika kuambatana lazima ujue unaambatana na wito ulioitiwa moja kwa moja, mwili na roho.
Na kama Melania anavyosema, formula ya wito, Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 13 na kuendelea. Yesu anapowaita anasema aliwaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea ili wakae naye, kisha awatume. Kwa hiyo kuna formula ya kwanza kukaa, yaani unaacha huku yote, alafu uje ukae na Yesu, alafu ndio usikilize Yesu anataka kukutuma nini, anataka kukutuma wapi, anataka ufanye nini. Kwa sababu wito una anayeita ambaye ni Mungu mwenyewe, kuna anayeitwa wewe na mimi, tena unaitwa kwa jina, Isaya sura ya 43 aya ya kwanza hadi ya 5. Na wito una mahali pa kutekelezea, lakini wito pia una wakati. Kila jambo na wakati wake, Mhubiri sura ya 3, si ndio? Una wakati wa kutimiza huo wito, na zaidi sana wito unavitendea kazi na matunda tarajiwa ya huo wito. Kwa hiyo ili uweze uyapate hayo yote, lazima ujue kukaa na huyu anayekuita. Sasa kuna wengine, hata sisi huku mtaani, hata maisha ya ndoa haya sasa hivi ni shida, kwa sababu watu kabla hata hajaambiwa anataka kufanya nini, kasikia wito labda wa ndoa au nini, anahamia kwa mwanaume kwamba yeye mwenyewe sikanitamkia. Sasa kakutamkia mmefunga ndoa? Hapana, aliniambia tunaweza tukaishi tu kwa sababu tunapendana. Kwa hiyo tayari anaanza kujituma badala ya kusubiri kutumwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo inapeleka huku. Sasa katika mazingira haya, kwa frateli, kwa huyu padri, huyu mpakwa mafuta, kwa sababu anakuwa bado ana attachment na nyumbani, pengine vinaanza kutokea vishawishi.
Mali za kutafutwa, ila uhai tulionao, wito ninaouthamini ni zaidi ya mali. Kwa hiyo unaambatana na yale mawazo anayokuambia. Ukikaa kule, kuna muda kihalisia binadamu, kuna muda unaweza ukawa umekaa mwenyewe unavusha tu ghafla. Sasa katika kuvusha kwako unaweza ukambatia, unavusha, unafikia yale mawazo waliokuwa wanakuambia, yanaanza kukusonga, unasikia sauti nyingi. Kwa hiyo usipokuwa na msimamo katika kile ambacho umeitiwa, wakati wewe tayari uko miguuni mwa Yesu anakutuma, Usipokuwa na msimamo, umeambatana na yale yote ambayo umetoka nayo huko, unapotea. Unabakia unateleza, unaachia wito ambao ndio wewe umeitiwa kweli.
Sasa unakuwa unashangaa, jamani, hamuelewi huu wito wangu? Yaani eti sasa mbaya zaidi kuna ambao wanakuwa na kuhurumia. Eti kwamba mtu anaishi tu hivi hivi kweli hivi hivi.
Na tena hizi huruma ndio zimekuwa nyingi sana sasa hivi,
Kwa hiyo kuna huruma, eti wanakuhurumia kwamba kweli, yani mwanaume mwenye nguvu, afya nzuri, yani aishi hivi hivi tu hivi hivi tu, yani si anaweza akaugua. Maana kuna wengine wana imani potofu hizo kwamba mtu akiishi hivi hivi zaidi hata ya miezi 5, 6, 7, 8 hivi hivi hajafanya, anaweza akaumwa. Anafikiri kwamba zinaweza zikajaa zikafurika, sasa zitatokea wapi? Kwa hiyo wote hawa tunahitaji kuwaelimisha ili waweze kuutambua wito wa daraja takatifu la upadre kadiri ya maelezo ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anayetuita, kama ilivyoandikwa kwenye Injili ya Mathayo sura ya 19 aya kuanzia aya ya 5 mpaka aya ya 13, akiongelea kwamba wapo ambao wana utowashi wa kujifanya matowashi, wapo walioitwa hivyo na wamepewa neema na anafurahia pia, haoni shida. Yaani sisi huku mtaani ndio tunapata shida kwamba sasa yani padri na hasa akina mama. Ndio maana wengine anaweza kuwa anajisogeza kwamba labda nimhudumie, labda akiwa na shida nimhudumie tu. Mwanaume huyu ni mwanaume kama wanaume wengine, ana biological drive, misukumo ya kibiolojia, kama anavyosikia kiu, anasikia thirst, anasikia hofu, misukumo yote. Sasa hata arousal ya concupiscence, kumsikia miemko au nini, zinakuja. Yes, yuko si yuko kamili,
kwa sababu ni wanaume tena walio kamili, wanakuwa na nguvu zaidi. Ni kweli, lakini tunaambiwa Kristo ni kweli, lakini tunaambiwa kila tendo linaanzia wapi? Kila hisia inaanzia wapi? Kwa hiyo unaweza ukawa kweli wewe una nguvu, uko kamili, lakini unaweza ukawa na upungufu wa kutumia akili yako, kwa sababu kila tendo lazima utumie akili yako. Mimi wito wangu ni upi? Hata mwenzangu hapa, yeye wito wake ni wa ndoa, ana mtu, lakini akienda kinyume cha, ina maana hajatumia akili yake.
eti kwamba hiari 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 nini? Huyu ameitwa na anaingia kwa hiari yake. Ndio maana huwa hivi, unaanza seminari ndogo, unaandika barua, unaomba. Unaingia seminari kubwa, labda unaenda falsafa, unaomba kwa hiari yako, kwa mimi niko tayari kuendelea. Unaingia pale nini, seminari teolojia, unaomba. Unataka hata kuwa acolyte tu na nini, unaomba kwa hiari yako. Yani bado unaruhusiwa kujongea nyuma. Hata ukiwa shemasi, jamani, anayetaka kupokea daraja la ushemasi ajongee mbele, unaweza ukajongea nyuma. Yani bado. Kwa nini? Kwa sababu sadaka lazima iwe ya hiari. Wakorintho wa pili sura ya 9 aya 6 mpaka ya 7. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 9 aya 6 mpaka ya 7. Anasema hiari, mtu unapotoa, toa sio kwa kulazimishwa. Kwa hiyo mtu anayejitoa kwa ajili ya kanisa aende kwa hiari, na ndio ataufurahia upadri wake. Maana yake Kuna wito, kuna mtu anaweza kuwa yuko hapa kwa wito wa watu. Nenda tu na sisi kwenye ukoo wetu tuwe na padri. Nenda tu. Nenda tu hivyo hivyo, usirudi nyuma. Tunataka na sisi mwaka huu watukome tuwe na padri wetu. Sasa kwa hiyo unaenda kwa wito wa wengine, ila wewe mwenyewe pengine hujisikii. Inatakiwa wewe uonje upendo ndio usonge mbele. Hayo ni by the way. La nne tunasema
La nne tunasema aliyeitwa kwenye upadri haachi ubaba wake. Hii ina maana kwamba hata kwenye upadri mlipo, ndio maana sisi waumini tunawaita nyie mababa, mnatulea kiroho, mnatuongoza katika yote. Kwa hiyo haachi ubaba wake.
haachi ubaba wake kama alivyo baba wa kawaida. Pasco na wengine waliooa, mababa wa kawaida, kwamba yuko pale anahakikisha anawatunza watoto wake, anamtunza mke, anahakikisha wanapata malisho mazuri, anahakikisha wanakuwa na afya nzuri na nini. Kadhalika padri hauachi ubaba wake wa kutunza watoto, lakini hawa wanakuwa ni watoto wa kiroho, watoto wa Mungu, na yeye anakuwa ni baba wa wote, kama ilivyo ukisoma kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya 6. Mungu anamwambia Abraham kwamba wewe sasa tena na jina litabadilika, kwamba sio tu utaitwa Abrahamu, sasa utaitwa Ibrahimu, yani baba wa mataifa yote. Kwa hiyo kadhalika ninyi nyote hapa mtakuwa ni baba wa mataifa yote. Kokote utakakokwenda utaitwa baba, kokote duniani. Padri Mkatoliki ni baba wa wote. Sasa hiyo sifa ya ubaba inatakiwa iendelee. Huyu baba ni baba mwenye huruma. Iweni na huruma kama Baba wa mbinguni. Kwa hiyo unauchota ule ubaba. Injili ya Luka sura ya 6 aya 36 mpaka 37. Iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Sasa ninyi wanatauhidi mnatuambia Mwinjili Mathayo alisema msimuite mtu yeyote baba hapa duniani. Lakini tunaambiwa katika uhalisia kila mwanaume aliyeitwa kuwa padri hauachi ubaba wake, anaendelea kuwa baba. Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza mpaka ya 16, kwamba msimuite mtu yeyote baba, kwa sababu baba yetu ni mmoja aliye mbinguni, wala asiitwe rabi wala mwalimu wala kiongozi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe utakuwa na haki ya kuitwa baba, kuitwa mwalimu, kuitwa kiongozi kama ubaba wako unafanana na ubaba wa Kristo mwenyewe au wa Mungu. Utakuwa na haki ya kuitwa kiongozi, haki ya kuitwa hata kichwa, kama ukichwa wako unafanana na ukichwa wa Kristo mwenyewe. Ndio maana tunawaita baba, kwa sababu tunatarajia, ndio matarajio sasa yetu sisi mtaani, tunamtarajia tukimuona padri tumuone Kristo, kwa sababu huyu haki yake ya kuitwa baba inatokana na uwakili wake kwa Kristo, kwamba yeye anamwakilisha Kristo mwenyewe. Na hivyo kama ilivyo desturi, anapokuwa karibu na Kristo, anakaa karibu na Kristo, huyu ambaye ni mwanga wa dunia. Injili ya Yohana sura ya 8 aya 12 au Injili ya Yohana sura ya 9 aya 5. Huyu ambaye anasema ni wapo duniani, mimi ni mwanga wa dunia. Unapokuwa karibu naye, maana unakaa naye huyu Yesu, utaakisi umwanga wake, utaakisi unuru wake, hata ubaba, uongozi na umwalimu wake, kama alivyosema kwenye Injili ya Yohani sura ya 13 aya ya kwanza na kuendelea, siku ya Alhamisi Kuu, anawaambia mnaniita mwalimu, mwanena vema, Nimewapa mfano. Haya, na nyinyi sasa mwakisi kutoka kwangu, na nyinyi muoshane miguu, mwe mnawapa watu mifano, mifano ya Kristo mwenyewe. Hivyo kutoupoteza ubaba maana yake ni kuwa karibu na Kristo kiasi kwamba ule ubaba, kwa sababu yeye ndio baba wa mbinguni, yeye ndio mweza wa yote. Kwa hiyo unapokuwa karibu naye, na wewe tunakuita baba kwa sababu unatuzaa kiroho, unatuongoza, unatulisha, una take care, unatulinda, kwa kuwa yeye ni mchungaji mwema.
Katika ulinzi anaotupa Baba, tunajua basi sisi tuko kwenye mikono salama na yeye ndio kielelezo chetu, kwa sababu kama mwanzo tulivyosema, hata watoto wengine wataona maisha hayo kupitia yeye. Kama ni ulinzi mwema au bora anaoutoa, kama ni ualimu mzuri anaoutoa, watoto wote wanajifunza kupitia yeye. Lakini yeye kama si mlinzi mwema, basi hata wale anaowatunza hawawezi kuwa walinzi au hawawezi kulindana baina yao. Kama yeye si mwalimu bora, basi ajue kioo chake hakijaakisi vizuri huku. Kwa hiyo tujue kwamba unapoitwa baba, wewe ni kielelezo, wewe ni nguzo imara, ili wengine wote waweze kuona yale yanayotendeka na tuweze kupata vijana wengine ambao wanatamani au wanapenda kuishi ubaba huo kwa kuona muonekano na maisha yako.
Asante. Kwa hiyo hapo ndio tunaongelea juu ya huu baba ambaye huyu haupotezi. Tutakuja kuyaona tena baadaye. Sasa hivi tuta break kidogo, kwamba mtu anaweza kaanza kupoteza hizo sifa, hiyo haki, na katika kuipoteza hiyo haki ataanza kuelekea kwenye kukosa furaha. Tutaona huko mbele. Hivyo basi tunawashukuru katika sehemu hii ya kwanza. Tumeweza kuona walau haya mambo manne matano juu ya hizi sifa za uhalisia, maisha ya kawaida kabisa ya huyu padri, maisha ya kawaida kabisa kwamba ndivyo alivyo, lakini yeye ana ziada. Sasa akiipoteza ile ziada inakuwa shida huku mtaani. Yaani akiipoteza ile ziada, akapoteza kile kipaji, akapoteza, kwa sababu inaweza kupoteza kama tunavyopoteza neema ya utakaso kwa dhambi, maisha mabaya, maisha ya kiburi, unaweza ukapoteza afu ukabaki huko hivi hivi tu, watu wanakuona kwa kawaida. Ili tuwe na muda wa kutosha, kwamba padri pia hustahilishwa. Kwa hiyo ili hakuna anayestahili, kwamba kama Mungu ungehesabu maovu nani angesimama, si ndio? Zaburi ya 130 aya ya 4 hadi ya 5 inatukumbusha kwamba sisi Mungu ndiye anayetustahilisha, kwa sababu Mungu huyu anayetuita ndio anayejua mipango aliyotupangia. Nabii Yeremia huyu kijana kabisa alifanya kazi yake akiwa na umri wa miaka 19, akaanza kupiga kazi, tofauti na Isaya, lakini wote walikuwa vijana. Isaya ameanza akiwa na 25. Ndio maana Yeremia alikuwa analalamika akasema, jamani, mimi bado mtoto, Mwenyezi Mungu siutafutie waliokuwa wakubwa wakubwa, ambia wewe ndio nitakutuma. Sasa Yeremia sura ya 29 aya ya 11 hadi ya 15 anaongea juu ya mipango ya Mungu kwa kila mmoja, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio anayejua mawazo na mipango aliyokupangia wewe na mimi, na kwa sababu hiyo yeye ndio atakustahilisha kufanya hiyo kazi. Umeitwa kuwa kuhani, kama tunavyosoma katika waraka kwa Waebrania au somo la waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 5, kwamba hakuna mtu ambaye hujitwalia mwenyewe heshima ya kuwa kuhani. Kwani we nani? Unaona? Kwa hiyo huwezi kujitwalia, tofauti na tunavyoona sasa hizi vurugu zinavyoendelea toka cheche za uasi, watu wanajitwalia. Sijui huwa hawauoni huu mstari Mtu anakuta tu amejitangaza, yeye anaanza kwanza, anaanza kidogo kidogo, yeye ni mwinjilisti, baadaye anakuwa mchungaji, baadaye anakuwa askofu, askofu mkuu, yani unajipa tu. Sasa haya maandiko yanatuambia huwezi kujitwalia mwenyewe nafasi ya kuwa kuhani, kama ile kwamba mimi leo nimekuzaa, lazima ustahilishwe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio hutustahilisha, ndio anamstahilisha mtu kuwa kuhani, anamstahilisha mtu kumpa nafasi hiyo, kwa sababu hakuna anayestahili. Kwa hiyo huu wito sio wito unaenda kwa sababu labda wanakuonaje, hapana. Wito kama ilivyo miito mingine, kila wito una utaratibu wake, kila wito una kanuni, wito una miongozo. Kwa hiyo kustahili kwako kunaendana pia na kufuata hiyo miongozo, hizo taratibu, hizo sera, hizo kanuni, hiyo katiba. Na kwa kuwa kwa maisha ya kiroho Melania,
Kwa kuwa kwa maisha ya kiroho kuna utii pia. Kwa hiyo katika kutii utakuwa na utayari wa kusikiliza kanuni au kufuata taratibu ambazo ziko mahalia, sehemu mahalia. Unajua hata vijiweni tu na taratibu zao, wana kanuni zao. Kijiweni kama kuna kanuni sehemu husika ulipo, kwa nini kusiwe na kanuni na taratibu? Na kama zipo kanuni na taratibu, basi hatupaswi kuwa na mawazo yetu. Tunajua kwamba kila mmoja anaweza akawa na mawazo yake, ana malengo yake, ana matamanio yake tofauti na kile ambacho umekijia, lakini kuna kitu ambacho tayari labda unacho, umekijenga, unawaza nikisha toka hapa nataka niwe hivi au nifanye hivi. Hata kama unayo matarajio mengine, malengo yako mengine, kuna picha ambayo unaitazama sehemu ambayo unajua mimi nikitoka hapa ninalengwa kupelekwa sehemu fulani, lakini pale ulipo unapaswa kufuata taratibu zao, kwa sababu ndizo ambazo pia zitakusaidia au kukuongoza katika kuyaishi au kuishi kule unakoenenda. Lazima ujue kunyooka sehemu ili ujue kujinyoosha sehemu unayoenda. Kwa mazingira yoyote unayoishi, ukikuta taratibu, kanuni zao, sheria zao, huna budi kuzifuata. Ukizifuata utaishi kwa amani, ukizifuata utakuwa na furaha, lakini kama hutatamani kuzifuata, lazima utaishi kwa manung'uniko. Kama ni wito wako, hutaufurahia. Taratibu au kanuni zilizopo tayari wewe zinaweza kukufanya uone mzigo, ziwe kikwazo katika safari yako. Pokea kile unachokikuta ili uweze kuongozwa au kujiongoza na kuwaongoza wengine kufikia ile lengo lako.
na Melania amenikumbusha haya aliyasema Yesu mwenyewe kwamba mmekuwa rafiki zangu mkitii, mkizishika amri zangu. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 14, kwamba kama unataka kuwa best friend wa Yesu, mwambie jirani yako, kama unataka kuwa best friend wa Yesu ni lazima uzishike amri. Yani hamna option. Yeye ndio kasema, yeye ndio Mungu, ndio njia, kweli na uzima. Amesema mmekuwa rafiki zangu mkishika amri. Kwa hiyo ndio huwa linakuja suala la utii, kwamba wito una utii, wito una unyenyekevu, wito unakufuata sheria, taratibu na vigezo kuzingatiwa. Wito wowote ule. Mzaburi ameiweka vizuri zaidi. Ukisoma Zaburi ya 50, mmoja tusomee aya ya 14, kwamba unapotii, unaposhika, unafuata taratibu za wito ulioitiwa, Wewe unaonyesha moyo wa shukrani, kwa sababu wito ni zawadi. Moja tusome Zaburi ya 50 aya ya 14.
Zaburi ya 50 aya ya 14. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, na zimo ndani ya utimizaji wa sheria, wa nadhiri, wa viapo, wa taratibu na miongozo iliyowekwa. Short and clear. Na mzaburi kaenda mbali zaidi akasema moyo huu uliovunjika na kupondeka, Zaburi ya 51 aya 17, ndio huu ambao hata Mungu hata udharau. Sana ona jinsi ulivyopondeka, kwa sababu kama dhambi iliingizwa kwa kiburi, Adamu na Hawa, kaja Kristu katika unyenyekevu, upole, kawa mwana kondoo. Ndio tunaosikia toka Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya 33 hadi ya 36. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Yaani kufikia mahali pa kwamba umekuwa kondoo, ina maana umetii kuongozwa na taratibu, umetii kuongozwa na miongozo na sera na sheria na katiba na wale wanaokuongoza, kwa sababu wanatuongoza walioko nafasi zile. Maisha ya kiroho huwezi kwenda mwenyewe bila kuongozwa. Ndio maana sisi wakati mwingine huwa tunaona nafuu kwamba sisi nyinyi ndio mnatuongoza. Mimi huwa nafika mahali na mwenzangu Melania tunawaambia watu, wewe chochote anachokuambia padri, imradi tu sio kutenda dhambi, fanya. Kama ile ya Bikira Maria alivyowaambia wale kwenye harusi ile ya Kana, Yohane sura ya 2, harusi ya Kana aya ya 5 na ya 6 pale, anawaambia wafuasi, lolote atakalowaambia fanyeni, kwa sababu huyu ni Yesu, ni wakili wa Yesu. Hivyo padri ambaye ameshika kaenda sawasawa pale, ndio maana huyu Mtakatifu Gregory wa Nazianzus anasema padri amefanywa Mungu ili kutufanya sisi waamini kuwa Mungu. Sasa wewe fikiria nafasi ya padri. Yaani yeye kwa nafasi yake katika ukuhani wake, kwamba chochote anachokifanya padri katika ukuhani wake ni kitakatifu kabisa, na sisi hatuna wasiwasi na hicho. Sasa sijui kama yeye anajua hicho. Maana yake nini? Katika nafasi yake kama wakili wa Kristo, mnyenyekevu huyu ambaye anamsikiliza Kristo, kwa sababu Kristo amesema hivi, ukianza hata toka Agano la Kale, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 moja tusomee aya 14 hadi ya 18. Kwenye nafasi hii ya kustahilishwa, Mambo ya Nyakati, 2 Chronicles chapter 7 verses 14 mpaka 18. Mmoja tusomee. Anasema ikiwa hawa watu wangu hawa ambao nimewaita hawa wangu, tusomee. Anaongea juu ya unyenyekevu. 7 2 7 14. Kitabu cha pili Mambo ya Nyakati sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 18.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na
Yaani sharti La kwanza ameweka masharti manne pale ni unyenyekevu. Yaani hili huwezi kukwepa kama unataka kuwa padri mzuri, unataka kuwa baba mzuri wa familia, kuwa mama mzuri wa familia, kuwa mtawa mzuri. Yaani unyenyekevu, kwa sababu Kristo mwenyewe alijinyenyekeza, wa Filipi 2:1 mpaka 15, akawa mtii. Malizia
Watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
neno la Bwana, utaendelea kusoma hapo. Kwa hiyo anakwambia nitasikia, kwani sasa asikii? Anakusubiri wewe ufate hayo, unyenyekevu wako, kuacha mambo yako mabaya. Tutaona hapo mbele kwamba huyu kuhani, huyu ambaye anaandaliwa atakuwa kuhani, atakuwa anaenda kusimama patakatifu. Sasa kama atakuwa anaenda kusimama patakatifu, masharti hakuna zaidi ya hili la kuanza na unyenyekevu. Vua viatu vyako kama Musa, kitabu cha Kutoka sura ya 3. Musa alipotumwa kwamba nenda Israeli, kabla ya kupewa hiyo kazi, anaambiwa Musa, kwanza lazima uanze kwa mshangao. Hivi tukiulizana hapa, hebu muulize jirani yako, yeye mpaka kuja kufika hapa amepitia hatua za kushangaa? Hebu muulize. Anasemaje? Yaani wito unakushangaa ndani yake toka kina Ibrahimu. Huyu Musa tumemwongea sasa hivi. Musa alishangaa, anaona kichaka kinawaka moto hakiteketei, akasema aisee, sijawahi kuona, ngoja nitazame vizuri. Katika hatua hiyo ya kusema ngoja nitazame vizuri, ni hatua ya kuvua macho ili uweze kuona vizuri, na ndipo unaisikia sauti. Anamwambia Musa, sasa nimekuelewa, unataka kutazama vizuri unijue mimi. Sasa vua kwanza viatu vyako, uwe mnyenyekevu, yaache hayo ambayo ulikuwa unafikiri ndio umesimamia, jitakase, hapa ni patakatifu. Ndio hiyo hata Walawi 19:1 anasema huyu anayekuita kwa kuwa ni mtakatifu, huna budi kuwa mtakatifu. Petro naye waraka wake wa kwanza sura ya kwanza ya 15 naye anasisitiza juu ya utakatifu. Huyu aliyetuita kwa sababu ni mtakatifu ni lazima unyenyekevu na kujitakasa. Ndio masharti ambayo tunayapewa ili ustahilishwe, kwa sababu hustahili wewe wala mimi. Kwa hiyo kustahilishwa kuna taratibu hizo, na ndipo mtu unaweza kukuta akaweza kufurahia yale maisha. Vinginevyo wengi tunakutana nao hawana furaha na maisha yao ya wito. Kwa hiyo hizo hatua za kushangaa, endelea kushangaa, maana hata Bikira Maria alishangaa. Injili ya Luka sura ya kwanza akasema, yanawezekanaje haya? Malaika anamwambia, mbona hata shangazi yako huko Elizabeti? Sema kweli eh? Basi kama ndio hivyo, aya 38, mimi mtumishi wa Bwana nitendewe kama ulivyo. Yaani ushangae upate kuelewa, halafu ndio useme sasa ndimi hapa. Kama alivyosema Isaya. Isaya naye alishangaa, anamwambia Mungu, unanituma mimi au umekosea nini? Yaani alianza kumuuliza Mungu, hivi Mungu au umekosea nini? Maana mimi kwanza najijua mimi kwanza hata midomo yangu ni michafu. Sura ya 6 Isaya. Yaani mimi siwezi kufanya hii kazi. Hata midomo tu yenyewe hii ya kwenda kuhubiri huko ni michafu. Sasa unanitumaje mimi? Au wakati mwingine Mungu eti anajaribu kumshauri, anamshauri Mungu asimtume kwamba bana Mungu hapo utakuwa unakosea. Mimi hata midomo kwenda kuambia ni michafu.
Ina maana mimi nina dhambi, mimi sistahili. Kwa hiyo kule ile hali ya kwamba sistahili unaiona katika kila aliyeitwa, amekuwa akiisema na akisisitiza. Hiyo ni dalili nzuri ya unyenyekevu. Ndio maana umemsikia hata Petro. Petro pale kwenye Injili ya Luka sura ya 5, na yeye ameenda anamwambia Yesu, we Yesu, umenifanya nimevua samaki mchana kweupe. Yaani ondoka kwangu kabisa. Kwa sababu haiwezekani katika sayansi ya kawaida kuvua mchana kweupe hivi, unapataje samaki kwa mfano? Lakini umeniambia nitwete hadi kilindini, nikatii, nimeenda pale samaki wa kumwaga kama wote. Mpaka na wenzetu wameita, mpaka na boti zinataka kuzama. Kwa hiyo ule unyenyekevu, Petro anasema ondoka kwangu, mimi ni mdhambi. Anakiri udhaifu. Kwa hiyo huo moyo wa namna hiyo ndio unaoongewa hapa. Melania.
Moyo wa udhaifu ndio unaoweza kupokea unyenyekevu, unaoweza kuwa na unyenyekevu. Lakini moyo huo huo lazima ndani yake uwe na upole. Upole vinaenda sambamba na utii. Tusipokuwa watii na wapole, itakuwa ni ngumu kunyenyekea. Kila kitu lazima utahoji, lazima uweke kikwazo, lazima uwe na vigezo vyako ili uweze kupokea vya wengine. Lakini ukiwa mpole, unyenyekevu utafuata ili uweze kuyapokea yote na kutenda yale yaliyotamaniwa.
Labda tumalizie hapo kwenye hili swala la kustahilishwa na haya aliyoyasema Melania. Mko hapo kuchukua nafasi ya kuwa wakili wa Kristo. Yesu aliyesema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28 kwamba njooni kwangu mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, mjitwike, kwa sababu nira yangu hii ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, achaneni na ile ya kwenu. Huyu ndio anayetualika. Utasikia pia hata Mtume Paulo anasema kwa Wagalatia sura ya 6 aya kwanza mpaka ya 5 kwamba kama unaona hawa watu kuna waliogafilika, lazima uwaendee kwa roho ya upole na unyenyekevu. Ndipo aya ya pili na ya tatu anasisitiza chukulianeni mizigo. Yaani kuchukuliana mizigo anarifaa Kristo mwenyewe amesema kwamba njooni kwangu mimi nalemewa. Kwa hiyo kuchukuliana mizigo haiongei juu ya kutwishana mizigo. Hebu muulize jirani yako, wewe unawatwisha wenzako mizigo? Maana yake inaweza kuwa wewe katika mazoezi yako ya kuijongea altare ya Bwana, wewe badala ya kuwa na alika wengi, uwachukulie mizigo, uwasaidie wao pia waijue, wamjue Mungu, wampende, wamtumikie, siku moja tukutane mbinguni. Wewe unawatwisha mizigo kiasi kwamba pengine hata na wengine wamegafilika, hata hawajui sasa kweli ni ipi. Wengine hata wameondoka katika kanisa. Ndio hili tunaliongea kwamba wewe ambaye ukistahilishwa utakuwa na uwezo huo wa kuweza pia kuwasaidia na kuona kwamba mimi nashika nafasi ya wakili wa Kristo mwenyewe ambaye anaita watu wanyonge, sio anasambaratisha, ondokeni hapa.
Naambiwa pia hakuna mkamilifu. Mimi na wewe wote si wakamilifu. Kila mmoja kwa nafasi yake ana mapungufu yake. Katika kuishi kwetu tunapaswa kuchukuliana yale madhaifu yetu, kwa sababu kila mmoja anapaswa kumsaidia mwingine ili aweze kwenda mbinguni. Na sisi katika jamii sisi waumini ndivyo tunavyowatazama nyie mapadri. Tunajua sisi ni wadhaifu, lakini na nyie yawezekana pia ni wadhaifu. Kwa hiyo nyie mnatusaidia sisi kuijua ile kweli ili tuweze kwenda mbinguni. Ila na sisi katika mafundisho yenu mnaotuongoza tunapaswa kuishi kwa kujitahidi, tusiwape vishawishi ili tuweze kusaidiana.
Kwa hiyo tunaona kumbe kwa kuwa hakuna aliye mkamilifu, wote tuna mapungufu. Kwa hiyo hata padre anaweza kukosea. Unaona? Sasa kutokana na upungufu huo bado tunaalikwa kuwa wanyenyekevu. Watu wanatutazama katika maana ya kwamba sisi tunajua mambo mengi.
Wanajua sisi tuna hekima kabisa, wanajua sisi tuna akili, wanajua sisi tunaweza kuwaongoza kwenye ile kweli yote. Ndio maana hata mtu anakuja kwa mashauri kwa padri, yaani yeye ni vulnerable, anajua atapata yote yaliyo sahihi, atapata yote yaliyo mazuri. Sasa mwaliko kwetu tuishi basi hivyo kwamba tunajua sisi sio wakamilifu na ukamilifu tunaupambania, sawa eh? Maana tunaalikwa Mwinjili Mathayo sura ya 5 aya 48 anasema iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo. Sasa tutakuwaje wakamilifu? Ina maana kwa kuwa karibu na huyu Kristo, kwa maisha yetu ya ukaribu na Kristo tutaakisi ukamilifu wake. Upadrisho sio kama sindano ya chanjo kwamba yani wewe sasa hakuna vishawishi, hakuna nani chochote cha kukutikisa. Wao wanafikiri huko wenzetu sisi huku mtaani kwamba ameshawekewa mikono pale, kawekwa wakfu huyu, yani yuko ordained priest. Yani yeye anaenda tu mbinguni. Kwa hiyo tunakutarajia wewe uwe tofauti, kwamba na mimi pia si mkamilifu, mimi pia ni mdhambi, mimi pia nahitaji kuwa mnyenyekevu, nahitaji kupata mfano sakramenti za unyenyekevu hii, sakramenti ya upatanisho, mimi niungame, nifanye. Yani wewe unajua uongo.
Ndiyo, ni kweli, ni mambo ambayo yanaongelewa, yaani mtu anajaribiwa huko au amejitega, tena mwingine amejitega mwenyewe, lakini akija anageuza habari. Akishageuza habari amekuchafua. Kwa hiyo katika kuishi lazima tuwe na macho mawili, tutazame ili tuone zile picha za rangi mbili na tuweze kuzipambanua.
Tumalizie na hii,
Tunasema kwamba tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, kwa imani tutashinda. Ukiweka lengo na nia, majaribu yote yanayokuzunguka ni namna gani wewe unayapokea? Ni namna gani wewe au mimi ninatamani kuifikia ile, kama nilivyoongea mwanzo. Wito wangu una maana gani na thamani gani kwangu na kwa jamii nilionayo au waumini nilionao? Ukijua thamani yako, ukiishi na ukiiamini, utaweza kuwapa wengine kile ulichonacho, kuwatolea maisha yako yale yaliyo ya kweli.
tunasema padri ni mwenye furaha, na padri ambaye hukosa furaha na amani huwa anaanza kujiuliza kwa nini? Kwa sababu, kwa nini tunasema padri ni mwenye furaha? Kwa sababu yeye anakirimiwa, anawezeshwa, anastahilishwa kwa kupendelewa na Mungu mwenyewe aliyemuita. Anakupa vipaji, anakupa karama, anakupa vitendea kazi, anakupa na neema za kuhakikisha kwamba wewe kwa kutostahili kwako unastahilishwa ili uishi katika ile neema. Kwa hiyo ni bahati, ni baraka, ni zawadi. Kwa hiyo wito ni zawadi ambayo unahitaji kuitunza. Yaani mpaka ulipofikia hapa, kwa kweli ni zawadi kubwa sana ambayo Mungu amekupatia. Hata kama usipokuwa padri, wewe ni padri, utashiriki hata ule ukuhani wa ubatizo na utaweza kufanya kazi yako vizuri tu. Ndio maana mimi sikubabaikaga. Waliponiambia nipumzike, nikasema yeye aliyeruhusu, nikasema mimi huyo ndio nitang'ang'ana naye, kwa sababu najua binadamu anaweza akachelewesha tu, binadamu hawezi kufanya chochote ila yeye. Kwa hiyo namsikiliza yeye anayeita. Kwa hiyo kila wakati fanya kama walivyofanya wote wazee toka Agano la Kale mpaka leo, toka kina Musa, kina Ibrahimu wameanzia huko chini kabisa mwanzo, kina Musa, watu wakimchanganya anarudi kwa Mungu aliyemuita. Angalia kwa mfano walipokuwa pale jangwani, wako jangwani, kapanda kule mlimani, halafu huku wanaanza kulalamika, oh, naona Musa anatuyeyusha, naona kwa sababu kwanza ametutoa Misri, bora tulikuwa kule utumwani, tulikuwa tunakula na nyama za kuchoma na makomamanga, si ndio walikuwa wanasema wao.
Bora angetuacha tu huko huko. Sasa angalia amechelewa. Sijui nini nini. Wakamwambia Aroni, Aroni bwana wewe tutengenezee ndama tuabudu. Wakavua si hereni, pete nini nini, wakairusha, akatengeneza ndama wa dhahabu. Wakaanza kuwa naabudu. Bora huyu tunamuona kuliko yule wa Musa. Hatumuoni na hata Musa sijui kaenda huko. Unaona? Yaani hawa wanadamu. Sasa Mungu alivyoona akamwambia Musa, Musa, hebu niachie niwatandike hawa na waburua. Musa akaanza kumshikilia Mungu huko Mungu. Yaani anamwambia Mungu tulia kwanza, yani usikurupuke kwa sababu wale wa Misri watasema unaona kawapeleka huko kaenda kuwamaliza kule. Tulia Mungu, yani chonde chonde, yani unajua yani Musa alikuwa anaongea live yani na Mungu, unajua eh? Yaani katika watu walikuwa wanaongea live yani ilikuwa ni Musa. Anamwambia ni tuliza, tuliza yani. Mungu akamwambia niachie, niachie, yani kama nawaona. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya ya kwanza na kuendelea utasikia hayo. Baadaye Mungu akasema basi okay sawa. Sasa nenda kawaambie. Unarudi sasa kitabu cha Kutoka sura ya 18 na sura ya 19. Ambapo sasa nenda kawaambie wasubiri hapo. Kwanza mtu asiusogelee mlima Sinai, asiusogelee kabisa. Wakae siku tatu, wafunge, wafue nguo zao wenye wake. Kama mimi, yani wasilale nao. Pigwa biti kabisa. Kwamba yani mtulie siku tatu. Kawaambie kabisa, afu mimi siku ya tatu ndo nitakuja. Ya haya, akaenda akawaambia jamani nyinyi mnalalamika, mimi nilikuwa kule naongea naye, sasa amesema basi siku ya tatu nitakuja kwa sababu nilikuwa hamumuoni. Na mimi nilikuwa kule tulikuwa tunazungumza, ilikuwa mambo muhimu sana kule. Ah, wapi bwana sina nini, basi okay. Wakaanza kujiandaa pale nini, jitahidi wakawa wasafi. Siku ya tatu Mwenyezi Mungu anashuka mwenyewe. Kitabu cha Kutoka sura ya 19, ngurumo, radi, moshi, ishara ya uwepo wake, matarumbeta, malaika wanapiga magloria huko, watu tetemeko. Wakamwambia Musa, kama ndio huyo ongea naye wewe mwenyewe. Yaani wakamwambia ongea naye mwenyewe huko huko, afu wewe ndio uje ongee na sisi. Kwa mtindo huo hapana. Ndio imeandikwa, unaona? Kwa hiyo sasa unaweza kuona kumbe njia rahisi katika uongozi, wewe washtaki kwa Mungu. Wanaweza kukuchanganya ni waumini, ni jumuiya, sio halmashauri, sio nani. Ujue kukimbilia kwa Mungu. Hata hapa kitu kimekukwaza, Yesu wa Ekaristi. Kitu kimefanyaje? Nenda sali, muombe. Yeye mwenyewe atashuka. Kwa ndio walikuwa wanafanya hivyo viongozi toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Aka Yesu mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo hili tunalolisema, atakuwa na furaha kama atakuwa karibu na atakuwa anatekeleza alichoitiwa. Furaha na amani inapotea pale utaanza kufanya kitu tofauti, kwamba haya mambo ya wito tusaidiane. Naona
Na katika kuonyesha furaha yako ni rahisi zaidi kama umepangiwa ni parokia, ili kuonyesha kwamba wito wangu nimeufurahia, onyesha kwa waumini wako ushirikiano wa kazi, ushirikiano wa kukuzana hata kiimani. Ndipo hapo ushirikiano au furaha yako inaonyeshwa kupitia wao. Lakini pia kama uko na mwenzako, furaha ya kuishi na mwenzako katika kaya, katika parokia ulionayo ni katika kushirikishana wito. Matunda ya furaha mtakuzana katika wito wenu. Lakini kama huna furaha, huwezi kufurahia wito wako, huwezi kushiriki vizuri na waumini wako, huwezi kuwakuza kiimani vizuri katika yale yote ambayo unatakiwa kuyapata ndani ya wito wako.
huwezi kuwa na furaha usipokubali au ukajua hivi kwamba maisha haya ni vita ya kiroho. Yaani hiki unachokichagua ni kama ambavyo labda mimi na Melania tumefunga ndoa hivi. Shetani hapendi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 10 mpaka ya 18 ameongea hili akisema hivi: Vita yetu sio kati ya mtu na mtu, bali ni kati yetu na Ibilisi, hawa wakuu wenye mamlaka hawa, shetani na maibilisi, vinyamkela, sijui vibwengo, sijui nani. Kwa hiyo ndio vita yetu. Sasa ukikuta padri anagombana na mwenzake, ukikuta mme anagombana na mkewe, yani hawa hawajajua kama vita yetu sio kati ya mtu na mtu. Vita yetu ni kati yetu na Ibilisi. Sasa kuna silaha hapo za kuvaa. Amesema vaeni silaha za kiroho. Ameziorodhesha pale. Hizo ndizo zinamsaidia huyu kuwa na furaha. Lakini furaha ni kubwa zaidi. Nikikumbuka Baba Mtakatifu mstaafu, Baba Benedict wa 16, mwaka 1996 siku ya Alhamisi Kuu. Lakini pia na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Mtakatifu huyo ambaye amefika hapa Dar es Salaam, amefika Mwanza, amefika Songea, amefika Tabora. Huyu mwaka 2006 na yeye siku ya Alhamisi Kuu waliongea kitu karibu kinafanana juu ya mama yetu Bikira Maria. Wakasema hivi, padre ambaye yuko mbali na mama Bikira Maria hawezi kuwa na furaha. Kwa nini? Mama ndo huwa anawahi kuona kutindikiwa kwa divai, na yeye ndio anaweza kukuombea kwamba huyu padre sasa hivi anapita maisha ya wito, hasa huu wa daraja takatifu la upadre, lakini na miito mingine. Kwanza ni kama maisha ya jangwani. Huko kuna kupata kiu, kuna kupata njaa, kama Yesu anavyotuonesha kwenye Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya pili kwamba alipandishwa mpaka nyikani, na akiwa kule alisikia njaa. Kwa hiyo maisha ya upadri ujue ni maisha ya kupita jangwani, na ndiko kuna majaribu, unaanza kuletewa chakula. Shetani anamjaribu Yesu, anamwambia Yesu, siku 40 kweli una njaa, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Mungu, una uwezo wa kubadilisha hata mawe yakawa mikate, kwani uteseke na njaa? Si ubadilishe ya mawe yawe mikate. Yesu anamwambia mtu aishi kwa mkate, bali kwa kila neno. Akamchukua sio kwenye kilele, si jangwani, kwenye kilele cha hekalu, anamwambia Yesu, jirushe, maana imeandikwa Zaburi ya 91 aya ya 10 mpaka ya 12 kwamba Mungu atawatuma malaika watakuja wakudake usijikwae mguu jiweni. Yesu naye anatumia neno la Mungu. Imeandikwa kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 6, Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 13 mpaka ya 14 kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo unaanza kuona furaha unaipata wapi? Kwanza utaipata katika neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na Yesu anatuonesha hilo kwamba kwenye majaribu, kwa sababu maisha ya ukasisi, maisha haya ni kama bahari chafu. Mle baharini kikiwaka, kama ilivyokuwa Injili ya Mathayo sura ya 5 ya 23 na kuendelea, dhoruba inahitaji kutulizwa. Maisha haya ya wito, kwa unaweza kuona kumbe naweza nikaipata furaha, nimetindikiwa divai kama harusi ya Kana, Injili ya Yohana sura ya 2, lakini yupo ataenda kumwambia. Kwa hiyo Bikira Maria, kadiri ya hawa mababa wanasema Bikira Maria ni wa muhimu hivi kama ilivyokuwa mpaka Kalvari, mama alivyokuwa bega kwa bega na mwanaye kama co redemptor mpaka chini ya msalaba. Sasa chini ya msalaba, wewe na mimi, wewe unataka kuwa wakili wa Kristo. Chini ya msalaba, Injili ya Yohana sura ya 19 aya 25 mpaka 38 tafika. Lakini 25, 26, 27, chini ya msalaba alikuwepo Mama Maria, lakini alikuwepo na mwanafunzi anayempenda.
Muulize jirani yako, wewe unampenda Yesu? Yaani bila Yesu huwezi kuwa na furaha. Anasema alimwangalia, anamwambia mama, tazama mwanao. Akamgeukia na yule mwanafunzi aliyempenda akamwambia, tazama mama yako. Yameandikwa pale, tangu saa ile alimchukua nyumbani mwake. Kwa hiyo unaweza kuona formula ya maisha ya kiroho ya kasisi ni lazima umchukue mama nyumbani mwako, ndipo utakuwa na furaha, na ndiko kutweta hadi kilindini. To eta, ni wanasema nini? Ta es idea, si ndio? Yaani tweta hadi kilindini. Hata kilindini kadiri ya Luka sura ya 5, kilindini huko anakuambia ufungue kabisa moyo wako namna hii, muonyeshe Mama Maria, Mama Maria, wewe unanijua mimi, halafu wewe peleka mapungufu yangu kwa mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Ni muda umetutupa mkono, lakini walau tumemaliza hii. Kwa hiyo umeona hilo. Kwa hiyo tunaona kumbe haya ndio yanatupeleka pale, na hicho ndicho kinachotokea katika kila adhimisho la sadaka ya misa takatifu, kwamba pale mama yetu Bikira Maria yupo milele kila adhimisho la sadaka ya misa takatifu, kwa sababu yeye ndio chombo bora cha ibada. Anashirikiana na padri. Padri anaposhika karisi, Mama Maria alimweka Yesu tumboni akatuletea, padri anamshusha Yesu. Kwa hiyo katika mageuzo mwili, mkate na divai kuwa mwili na damu ya Yesu yanafanyika pale. Mama Maria lazima awepo. Hasa wewe kama huna habari na mama yetu Bikira Maria, hushiriki mambo mbalimbali ya mama yetu Bikira Maria, kusali rozari, sijui nini, yaani majitoleo mbalimbali, ufati, unaanza kuona uko mbali naye. Huyu ndio rafiki, yani best wa mapadri ni mama yetu Bikira Maria, na ndio nakwambia ndio njia rahisi ya kuwa na furaha kwenye maisha ya ukasisi. Hivyo mtu hajifunzi kuogelea akiwa darasani, hujifunza kuogelea akiwa kwenye bwawa au mto au bahari au ziwani, humo humo kwenye maji, anakwambia jilegeze, legea kidogo, haya twende, unafanya hivi. Kwa hiyo huwezi kujifunza kwa nadharia, unatakiwa uanze kuyaishi kwa matendo. Uwe mtu wa sala, uwe mtu wa kuishi sakramenti, uwe mtu mnyenyekevu na mpole anayefuata taratibu na miongozo yote. Tumsifu Yesu Kristo. Tunashukuru sana, naomba turudishe kwa Tumsifu Yesu Kristo.
Na ndio maana tunalisema hivi.
Kwa sababu ya muda, naomba evaluation watu wawili watatu mseme mmeonaje hii semina. Sawa? Hapa wawili watatu, hapa wawili watatu, wawili watatu, tumalize kwa sababu muda umesha tutupa mkono. Karibu. Unasema jina, unasema umeonaje semina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Basi kwa majina naitwa Frateri Francisco Telesfori Monko. Kwangu mimi kwa semina ya mwaka huu na hasa siku ya leo, nimefurahi sana kwa mafundisho mazuri tuliyopata kwa kila nyanja. Kwanza kwa asubuhi tuliona madhara na njia ambazo zinasababisha kukua kwa au kuongezeka kwa ngono, hasa ngono hizi za ngono zembe, hasa kwa upande wa na kwa upande wa mafunzo hasa ambayo mimi nimeyapata na nimeenjoy sana ni hasa swala la mapepo. Mapepo na hasa kwa watu ambao hawashiriki hasa sakramenti ya kitubio. Kwa upande wa mapepo nimefurahi sana na hiyo mada, nafikiri nitawafundisha walio wengi, na hasa nimefurahi kwa sababu nimekutana na wasichana wengi wakidondoka kwa ajili ya mapepo. Kumbe basi ni dhambi ambazo zimewaandama watu, na kutokutubu kwao kunasababisha mapepo kuongezeka na kupata njia nzuri, kama tulivyoona ni Dhambi ndiyo mapambo hasa ya kumkaribisha shetani kwenye nyumba iliyopambwa vizuri. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kwa upande wa hilo fundisho kubwa la mapepo.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa majina ni Michael Nsigalila, mwaka wa 4. Naungana na mzungumzaji aliyepita. Basi kwa niaba ya seminari tunatoa shukrani kwenu ninyi ndugu Bwana Paskali na Bi Melania kwa mafundisho yenu ambayo basi yametuangaza. Ni imani kwamba yatakuwa ni kwa faida yetu sisi binafsi, lakini vile vile ni kama nyenzo katika utume ambao tunauendea. Binafsi basi katika semina hii nilichoona kwamba semina imekuwa nzuri kwa sababu kwanza imetushirikisha. Tumeanza kabisa na kushirikishwa kwa kujibu lile swali ambalo umetuuliza, kwa hiyo haikuegemea upande mmoja. Na basi kitu ambacho nimejifunza, basi nitunze mwili wangu, mwili kama mwili, alafu afya ya mwili, lakini pia nitunze afya ya roho. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa majina naitwa Paskali Mahalagu. Semina leo imekuwa ni ya tofauti sana, hasa hapa mwisho mwishoni. Kuna vitu vingine ambavyo mimi nimevisoma tu kwenye theory. Leo nimeona live kwamba kuna tea na mambo ya kama hayo ambayo tumeona hapa mwisho mwishoni. Kumbe tunashukuru sana, na mimi nadhani kwa wakati mwingine kuna vitu vingi ambavyo jamii yetu inakumbana navyo, na sisi kama tunajiandaa kuwa mapadri na wachungaji tunapaswa kufahamu zaidi yale ambayo yanawahusu ninyi. Mengine ya upadri na nini tunapata darasani kule, lakini haya ambayo yanaingia kwenye hiyo life ya waumini wetu, naomba tuendelee sana, mje mtuelekeze sana kama haya ya mambo ya tuliyoyaona mwisho mwishoni hapa ni mazuri sana na yanatusaidia baadaye. Asante sana, niwatakie yote yaliyo mema.
Mungu ni mwema kila wakati. Neno moja tu la shukrani na la kujifunza kwa Baba Maziko. Mimi kwa kweli na miaka 3 hapa, na jambo ambalo limenigusa mpaka leo ni kwamba kila ikitokea Baba Maziko akaja seminarini anakuja na kitu kipya. Waliokuwa mwaka jana wanajua mambo haya, hizi taa zilikuwa hivi. Mwaka jana taa zilikuwa chini chini hapa. Lakini pointi ambazo zimeongelewa leo mwaka jana hazikuongelewa. Wewe unaweza ukaona kwamba kuna kitu kipya. Kwa hiyo basi mimi najifunza kwangu kwamba kesho kesho kutwa Mungu akinibariki nikaanza mambo yale, kila siku nitakuwa naingiza vitu vipya. Na wenzangu naweza kufanya hivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi pia na mimi nimepewa nafasi ya upendeleo na Baba Maziku, na mimi nipende kuungana na wenzangu kwa kushukuru semina hii. Kwa kweli imekuwa ya pekee. Kwanza imekuja na technique tofauti, yaani ni vigumu sana hata kusinzia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, jinsi anavyo present, anavyotaja mistari ya Biblia, yaani hata kusinzia huwezi. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimependa hiyo approach na kwa kweli nimejifunza kitu jinsi ambavyo ameomba msaada wa Roho Mtakatifu, na kweli unaona unafanya kazi jinsi anavyofanya uinjilishaji kwetu. Kwa hiyo tumepata kitu. Mungu aendelee kubariki. Asanteni.
Basi wa mwisho kabisa taomba Ni mwenyekiti ni nani kabla tujamrudishia baba? Ameshaongea. Haya, neno moja tuwaage ndugu zetu.
Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Mimi nawashukuru sana kwa uwepo wenu na usikivu wenu, kwani msinge kuwepo hapa seminarini ni wapi tungeyatoa haya tuliyokuwa nayo. Lakini yote na yote kwetu na kwenu, tunapaswa kile ambacho tumeona kinatufaa tujaribu kukiishi kwa ajili ya msaada wa maisha yetu ya kila siku.
Asante, nami ni washukuru. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa kutujalia siku hii ya leo. Tumeweza kukutana, tumeshirikishana hayo ambayo yamekuwepo kwa siku hii ya leo. Lakini tuwashukuru zaidi ninyi pia kwa usikivu, utulivu na utayari wa kupokea. Hata wakati mwingine pengine inaweza kuwa ni yale yale ambayo mnayasoma kila siku, lakini ni fursa ya kukumbushana pia. Kwa hiyo tunapokuwa hivi pamoja inakuwa ni tafakari ya kutusaidia kupiga hatua. Kikubwa naomba tuombeane na tusaidiane, tushikane mikono katika maisha ya wito. Yaani wape company wenzako, tupeane company, ndio ile kuchukuliana mizigo. Ukisaidia wawili, watatu, wanne, watano kwa sababu yako wakafikia daraja, umefanya kazi hata kama wewe usipofika. Kwa hiyo ile kusaidiana, kuchukuliana mizigo ndiko huko. Kwa hiyo kwamba kila mtu aweze kuishi kadiri ya wito alioitiwa. Nasi mtuombee, nasi tunawaombea, nasi tutazidi kukumbukana. Tuna yale magrupu, mnaweza kukaendelea kushiriki huko, ingawa wengine huwa wananyamaza tu, wanaangalia tu. Lakini sawa, kwa sababu pia manake kimya na yenyewe ni ujumbe. Unaona kwamba basi madamu hajaamua kuleft, basi ina maana kuna kitu labda anaona. Kwa hiyo yapo hayo magrupu, lakini tunazidi kuangalia uboreshaji zaidi. Tutafanya nini zaidi? Je, haya tunaweza tukayafikisha kwa waumini wengi zaidi? Tunamshukuru Mungu, tunaenda pia kwenye baadhi ya majimbo, tunafika huko, tunashirikishana hivi. Lakini namna gani inaweza kuwa kwa lengo kubwa zaidi? Kwa hiyo hiki ndicho ambacho ni kilio chetu, mtuombee tuone kwamba kuna watu wengi na hasa kundi la vijana na miito huko ndipo ambako inakuwa kama inazuiliwa. Tunatamani vijana wengi waweze kutambua miito yao, tupate mapadri wengi, watawa wengi, lakini hata pia wanafamilia wengi. Hivyo basi tuendelee kuombeana ili yote tuweze kuyafanya kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Karibu baba.
Sijui nichukue hivi, nichukue au niongee zote ili kutoa usawa, sijui niongee nitumie zote mbili. Melania anaweza akalalamika kwamba mfumo ule mfumo fulani ule kwamba Father ametumia ya Pasco tu. Kwa hiyo nitaka ni kuweka mambo vizuri, nitaka nitumie zote mbili. Nashukuru ameniruhusu. Basi na mimi naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya jumuiya nzima ya seminari yetu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea kuwashukuru sana. Kuwashukuru sana kwa muda wenu kwa siku ya leo. Washukuru sana kwa semina nzuri, na kuwashukuru zaidi kwa ajili ya utume wenu katika kanisa. Katika kanisa ni majitoleo makubwa sana, na kwa wale wageni ambao wameona kwa mara ya kwanza, nadhani leo itakuwa ni sehemu ya mazungumzo yetu kwenye mitaa yetu, kwenye viunga hivi vya Mama Segerea, walioona kwa mara ya kwanza, kwa sababu katika ulimwengu sio rahisi mume kuambatana na mkewe kwa namna hii na kwa kazi hii. Mimi naita utume huu.
Lakini kwenye send off wanakuwa pamoja, wapi wanaenda kuwa pamoja. Lakini sasa hivi baba na mama kwenda pamoja kanisani, baba na mama kwenda pamoja kuungama. Kumbuka wakati tuko parokiani, kuna watu walikuwa wanakuja baba, mama na watoto. Anaanza baba wewe paroko wa familia, anaanza baba, haya maungamo mama na watoto nao wanafuata mnani. Sasa katika nyakati hizi kuona ule umoja na ushirika na upendo hivyo wa familia, hasa kwa mambo yanayomhusu Mungu, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunaona pia ule upekee, lakini ule moyo wa kitume ule na sadaka kubwa na ule utayari, kwa sababu mngeweza kuendelea na mambo mengine tu, hata maziko angeweza kusoma mambo mengine, ukajikita zaidi kwenye mambo ya uchumi, demand and supply. Sisi ambao tumesoma soma uchumi, demand and supply, lakini amebaki katika imani, amebaki katika mafundisho ya kanisa na utume anaofanya kwa nafasi yake pia kama Mkristo Mkatoliki lei, kwa nafasi yake inawezekana ukao na matunda mengi zaidi kuliko hata labda hata mhudumu mwingine labda kwa nafasi fulani fulani katika kanisa. Kwa tunashukuru pia kwa nadhani ni funzo tu, hata licha ya haya ambayo ametufundisha, lakini pia kwa maisha yenu pia ni zawadi na ni fundisho kubwa pia kwa kanisa. Naomba tutumie nafasi hii pia kuwapongeza kwa ile miaka 20 ya ndoa takatifu. Hiyo moja, tuongeze ya pili. Basi tukimalizia hata ya tatu. Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Na nitumie nafasi hii pia kuwashukuru nyie wenyeji mafrateli kwa kuthamini pia siku hii, na ikiwa ni sehemu, sio kwamba ilikuwa ni sehemu ya burudani katika kumalizia huu muhula wa kwanza wa masomo, sio kwamba ilikuwa ni sehemu ya burudani, ni sehemu ya malezi katika mafundisho ya imani yetu, pia sehemu ya malezi, lakini pia sehemu pia ya kuongeza elimu na kuoanisha yale ambayo pia tunawafundisha hapa. Ona hapa mwishoni, labda sasa ndio changamoto, labda tutaangalia pia kwenye uboreshaji wetu wa nani. Hata kifaa hiki nadhani waliokuja hiki ni kipya, tumeanza uboreshaji kwenda kimtandao zaidi. Tukasema tuanze, yani semina hii ya Pasco na nini na Melania, kwamba walau tuanze na kitu kikali. Unaona? Muangalie tunayowafundisha pia kuyaoanisha na haya mengine na maisha. Ndio maana tunaenda uchungaji, tunaenda katika mazingira, tuyaunganishe haya, yasibaki tu katika mazingira ya kawaida. Kwa naomba haya tunayoyasoma hapa yatusaidie. Ni mengi mno kama alivyosema, ni mengi mno. Sasa kuyatafsiri na kuyashusha katika mazingira yetu na katika nyanja mbalimbali za maisha, lakini kwa sababu tunashindwa kushikilia yale mambo yetu ya msingi. Yaani tumechukulia tu mambo poa, kila kitu poa. Sasa kesho yake tukiingia kwenye utume ni shughuli. Hao wametoa ushuhuda, Pasco amekuwa sehemu, lakini pia na mwenzake, na sisi wengine tunaongea ni mashahidi wa haya mambo. Tuko kwenye shughuli wenyewe. Kwa hata mengine alikuwa anaongea hapa, unasikia hili hili, inasikia. Kwa mfano nilitoa mfano siku moja mwaka wa 4 wakati tunafanya pastoral counseling kuhusu hivi vitanzi hivi. Kuna mtu alikuja, yeye akaja kwa tatizo la pepo.
Kwamba ana pepo binti mmoja, lakini kumbe kawekewa vitanzi hivyo vinabana tumbo, kwa inaonekana kwamba ana pepo sijui mgongoni. Kwa hiyo tuone thamani ya mafunzo yetu. Unaona na Melania hapa, mnasikia ameshukuru Segerea kwa sababu ya Pasco. Sio kwa sababu ya kuwa padri. Utume anaofanya ni mkubwa mno, wa thamani kubwa mno. Wale ambao tunamfahamu Pasco, tunafahamu utume na tunaofahamu imani yetu na kujitahidi kuishi na mafundisho yetu, ni wa thamani kubwa, labda hata ambao amefanya na anaendelea kufanya, na tunamwombea Mungu amjalie nguvu na maisha na afya njema, ni mkubwa mno, labda ambavyo angefanya kama angekuwa padri. Unaona? Kwa naomba tuyashike mafundisho haya, semina hii, lakini pia yale ya kwetu ya kila siku tuyashike, lakini pia umakini, tuwe serious, tuwe makini pia kwa mambo ya msingi. Kwa naomba mafrateli tuwe makini na tuendelee kupokea malezi yale na kukomaa. Komavu. Naomba pia wale wa kitengo cha taaluma na wale wawakilishi wale wa makundi yale, tunaomba yale yaliyowekwa hapa, na kama tutahitaji tunaomba msaada labda wa baadhi ya vitu tuyaweke kwenye maandishi na yawe library na yawe kwenye nani yetu kwa ajili ya kuendelea kusaidia pia kuunganisha na yale mengine ambayo tunasoma zaidi. Na watu wametoa ahadi hapa, watu wametoa ahadi kwamba yeye akiwa padi kutakuwa kuna vitu vipya. Sasa naomba wale maklasmeti wake na wanajimbo mfuatilieni hiyo, na sisi tutaendelea. Unaona commitment hiyo, si ndio? Basi asanteni sana. Asanteni sana Pasco na Melania, asanteni sana pia mafrateli, muone pia ni sehemu pia kujifunza. Kesho yake pia na sisi tunapaswa tupate nafasi ya kuunganisha nguvu na hawa waamini walei pia na sisi kwa uelewa na utaalamu mkubwa tulionao, basi utusaidie. Naomba tuombee baraka ndugu zetu, na sisi pia basi tufanye maandalizi pia kwa ajili ya mwanzo mzuri wa muhula wa pili. Tumshukuru Mungu pia kwamba tumemaliza muhula wa kwanza vizuri, na basi tukusanye nguvu pia kwa ajili ya muhula wa pili. Tuanze na nguvu, basi tuendelee vizuri pia. Tunaukimbilia ulinzi wako, usitume tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuendelea kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia jioni njema na wageni wetu pia safari njema na utume mwema.
Yesu anakupenda, anaimba akisema, unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Anapenda waseminari, anapenda walezi wetu, wachungaji washuhudie kama Yesu anakupenda, anaimba wakisema, jina la Bwana litukuzwe. Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe?
Wanatusimulia makatekista, mapadri huko mikoani, vinawasaidia. Kwa hiyo kuna urafiki na uchumba mwema katika nyumba aminifu. Nafikiri hata library unaweza ukaviona ukapitia raha sakramenti ya ndoa katika nyumba aminifu. Kwa hiyo tumekuja navyo vichache, anayetaka kumiliki chake mwenyewe basi anaweza kutuona hapa. Lakini pia kuna YouTube channel. YouTube channel, kitu ambacho tunakifanya sisi, tunaenda pia nyumba za malezi, watawa na nini. Kwa hiyo huwa tunaweka vitu vichache sana kule, unaelewa? Kwa hiyo tunapoweka kwenye channel ni mafundisho tu fulani machache, channel yani chanya, lakini mengine yote tunayaweka sirini ya kwetu.